Kushindana nao kwa sababu unajua wale walikuwa ni waimbaji, ni weledi sana wa kutrain kwaya, na nimeona vile sana, na nimeona vile wamekuwa wakiimbisha kwaya nyingi na zimefuzu, zimeenda hadi yani zimeendelea sana.
Aha, aha, na wametambulika sana. Aha, aha, aha. Okay.
Sasa mimi nikaona labda hiyo ni kupoteza wakati, wacha niwachie hapo.
Aha,
Kwa hivyo mimi nikasema nikafa moyo, lakini wale ambao ile kwaya ambao ninge train wakaniambia hapana, usife moyo, kwa sababu pale niko na ma aunts wangu, kuna maango, kuna manyanya na mababu.
aha, aha. Mm, mm.
Sasa wakaniambia usife moyo, wakanitia moyo.
Na wakakutia moyo. Aha,
Tukaendelea mashindano ya kwanza tukaipuka nambari ya pili vile vile tulikuwa nambari ya pili katika Sunday school, unaona.
aha, aha, ah, aha,
Lakini kuna wimbo mmoja ambao niliutunga mimi mwenyewe kutoka kwa Biblia.
aha, aha,
Sasa huo wimbo tulipuka nambari ya kwanza, lakini sasa hii set piece tukawa nambari ya pili.
aha, aha, mm, aha,
Alafu kuna na mambo mengine hapa hivi na pale kama memory verses na au mengine ikafanya tukakuwa nambari ya pili.
aha, aha, aha,
Kwa hivyo tukakuwa nambari ya pili katika hayo mashindano.
mm, okay.
Haya, tukaendelea hivyo nikiendelea kutrain hiyo kwaya.
Aha,
Sasa vile tulimaliza hayo mashindano, wakasema sasa kwa sababu ule wimbo ambao nilitunga tumeipuka nambari ya kwanza, ninaweza tunga zingine nyingi niwapeleke wapi?
aha, aha, aha,
Studio kurekodi.
aha, aha, aha,
Si mimi nikafanya hivyo, nikawatrain nyimbo nyingi hapo kadhaa, nikawapeleka studio ya huyo rafiki yangu Shem Joel hapo Kebirigo, tukarekodi wimbo wa kwanza.
aha, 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 aha,
Vile vile mashindano ya pili yakaandaliwa na wale wale watu tu.
aha, aha,
Tukafanya hayo mashindano nikawashinda, tukawa nambari ya kwanza.
aha. Eh, aha, eh, okay.
Sasa kutoka hapo nikawa na ule moyo sasa. Sasa nikajua I can do anything. I can train choirs, I can do wonders in songs.
Aha, thank you.
Sasa kutoka hapo nikaanza sasa ku
Mm. Okay, ni vizuri sana. Unajua, ndiposa tukasema katika Wafilipi 4 mstari wa 13, nayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu, kwa sababu ulipata neema na kibali. Hata kama kuna wengine ambao wamenawiri sana, wameeleweka zaidi katika uwanja wa muziki, wametambulika, lakini wewe kwa sababu ulikuwa unamtumainia Mungu pia akazidi kukuinua na kipawa chako ambacho sasa kimekufikisha mbali. Nashukuru pia kwa nyimbo zako. Sijui kabla hatujafika kupeana nyimbo hizi ama kutoa mwito kwa wenzetu ambao wanataka kuingia katika uwanja wa muziki, ningependa nikupe nafasi pengine utuimbie wimbo moja ambao pengine unaona utatubariki zaidi, maana najua zote ni nzuri, lakini kuna ule ungependa kuimba hapa studioni, maana pengine wimbo moja, si itakuwa mzuri? Ehe, na utuambie uko katika albamu gani, namba ya ngapi? Eh.
Napenda kuimba nilipokuwa mbali na Bwana.
Mhm. Ehe.
Ule wimbo ambao nilitaja hapo awali, wakati nilikuwa mbali na Bwana, vile mambo yaliniendea.
Ehe. Mm. Ehe.
Sasa wakati nimefika karibu na Bwana sasa, wakati nimefika kwa Bwana, mambo yakabadilika.
Mhm. Eh.
Sasa huo ndio wimbo na nahisi kwamba unaniguza na unanitia moyo.
Okay. Maana umekuja karibu na Bwana. Ah, ni vizuri sana. Tatuwekea wimbo huo ili uweze kuburudika na pia kuwabariki watu unapoimba. Na wanapoweka wimbo pale studioni, sijui umeweka uko na Skiza tune ama mtu anaweza utumia ama pengine ile code unayo.
Oh, Sikiza Tune bado siweka Sikiza Tune, lakini ziko kwa YouTube.
Ehe, ehe. O kwa YouTube.
Ya, ukini search Douglas Omaiko utapata nyimbo zangu pale YouTube.
Ehe, ehe. Okay. Kwa hivyo mtazamaji akitaka kukuona YouTube ni sawa.
Katika YouTube.
Mungu atakuinua hata huko kwingine, Facebook, Twitter, nini hizo zote, najua Mungu atakuwezesha na utafika hapo, maana wengi walianzia kama wewe na leo hii ni waimbaji wa kimataifa, wengine hata wameenda ng'ambo, na ni kwa sababu ya kumtumainia Mungu. Kwa hivyo tuwekewe wimbo wa Douglas, nilipokuwa mbali. Umesema nilipokuwa mbali na
Nilipokuwa mbali na Bwana.
Ehe, nilipokuwa mbali na Bwana. Haya basi, tuimbe wimbo huo. Ehe, haya. Basi nashukuru hapo tumefika, tumepata habari, na pengine nikuulize tu, kando na uimbaji, Unafanya shughuli gani ingine ya kimaisha ili uweze kujikimu kimaisha?
Oh, asante sana. Na uimbaji, mimi ni mwalimu.
Mm. Aha, aha,
Ni mwalimu by profession. Kwa hivyo hiyo ndio kazi nafanya.
aha,
Vile vile mimi ni music producer, na produce music.
aha, aha.
Kwa hivyo hayo mambo yote ninayafanya.
Asante.
Pia ninafanya.
Okay, nashukuru na vipawa vingi, na hiyo ni neema ya Bwana. Sasa tunapo fika kikomo cha kipindi chetu, una mwito gani pengine kwa vijana ambao wanachipuka, wana vipawa mbalimbali, pengine wanaona kama hawawezi, utawaambiaje?
Wale vijana ambao wako na vipaji na ambao wako pale chini wanaona bado hawawezi enda mahali, nawaambia kwamba Mungu anaweza.
Mm,
Wasife moyo, wamtumainie Mungu, wawe ni waombezi, wawe wakiomba sana kwa imani na watabarikiwa na watafanikiwa kimaisha.
mm, mm, mm. Asante. Oh, nashukuru sana. Sasa basi, nataka tuwekewe wimbo wako mmoja ambao utaimba tunapomalizia kipindi chetu, na watazamaji wetu mtachukua namba yake, mtaiona hapo inapo pita hapo mbele ya kioo, mtaiona na mtaweza kuchukua. Ukitaka kuwasiliana naye, ukimwalika katika pengine sherehe ama huduma yoyote, atakuja, anapatikana. Si unaweza ukialikwa utaenda.
Nitaenda.
Okay. Kwa hivyo sehemu zozote yuko tayari kwenda, maana hiyo ndio huduma ameitiwa, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo karibu tena, tutakapokutana tena, najua utakuja tena. Karibu sana. Basi nashukuru kwa sababu ya kuwa hapa katika studio hii. Mungu akubariki sana. Najua kuna wengi wanafuatilia, pengine uwape namba ya simu pia uelezee watapata wapi nyimbo zako.
Oh, mwenye anataka nyimbo zangu nilisema hapo awali atazipata pale YouTube, atatafuta neno Douglas Omaiko, atapata nyimbo zangu pale.
Mm, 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 okay.
Vile vile kwa simu atanipata kwa nambari ya 07 92 43 49
Mm, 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 mm.